Uwe na ilmu. Hatukiulizana ibada tunazozifanya. Je, wewe tukiulizana uhakika wa ibada unaifanya, je, unamwabudu Allah kwa sura iliyokamilika? Wa alaykum salam. Jiulize wewe ulishakaa na alafu umejiandaaje siku ya Kiyama? Na masuala ya elimu hayaulizwi mbali, yanaulizwa ndani ya kaburi. Utaulizwa man rabbuka, maswali matatu tu ambayo ni lazima kwa Muislamu apambane kwa namna yote, kwa njia ya njaa, kwa njia ya tabu, kwa njia ya haja kubwa, inahitaji subira. Utaulizwa Mola wako ni nani, man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka. Maswali matatu ambayo kila mmoja hata kama amesoma amefikia mbali, lazima ataulizwa maswali haya. Kwa sababu haya Mtume anasema mtu anapoingizwa kaburini kutakuja malaika wawili. Malaika hao watamuuliza. Yule malaika atamuuliza man rabbuka. Yule aliyesoma ndiye ataweza kuyajibu haya maswali. Haya hujui, umeishi kwa raha mustarehe. Wewe ndizi imekuja umekula, umetoka umesafiri umeenda kule, umetoka umeenda huko mashambani umelima, lakini yule anayekuruzuku hili akakupa nguvu na akakupa afya, anakuhitaji usome kile ambacho amekuteremshia, kwa sababu hakuna aliyezaliwa anajua. Kwa lazima kila mmoja asome ajue kile ambacho ameumbiwa. Sasa ukitizama kwa sura kamili kabisa ya mtu kwamba amefanya ibada kamili, utaona ni vigumu sana. Ndio maana yale maswali matatu mtu atashindwa. Akiuliza man rabbuk, ambaye hakusoma atasema sami'tu an-nasa yaquluna faqultu, nimesikia watu wanasema Allah Allah na mimi nikasema. Man nabiyuk, nabii wako ni nani? Atasema nimesikia watu wanasema Muhammad Muhammad na mimi nikasema Muhammad. Tauliza ma dinuk, nasikia watu wanasema sami'tu an-nasa yaquluna faqultu, nimesikia watu wanasema Uislamu na mimi nikasema Uislamu. Kajipamba na nini, lakini hajui uhakika Uislamu anaye. Malaika akishindwa kujibu hayo maswali ataambiwa ma ta'allamta wala ma daraita wa ma talauta, ukutaka kusoma wewe wala ukutaka kujua. Adhabu inaanzia hapo mpaka kiyama kinasimama. Allah atuepushe na adhabu za kaburi. Amin. Kwa hiyo hakuna njia nyingine ya kuweza kujiepusha na haya ya adhabu kaburini, ya kutokuwa na ibada zilizokamilika. Lazima watu walazimiane na ilmu. Hakuna njia nyingine. Hakuna njia nyingine ya kuweza kumjua Allah ukalala kitandani ukaamka wewe kama nabii. Hakuna. Al-Imam Ibn Badis rahimahullahu ta'ala ana maneno mazuri sana katika kuzungumzia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzungumzia nafasi ya mwanamke katika kutafuta elimu. Anasema akifasiri hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana ar-rijalu yulazimuna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Anasema zama za Mtume wanaume walikuwa kilazimiana na Mtume, wanamsonga Mtume kila sehemu wanapokwenda, wanahitaji ilmu. Fayuhituna bihi litaallum, wanamzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kusoma. Mtume anapokusanyika basi wanamzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, lengo kubwa kabisa ni kusoma. Anapokaa basi wanakuja kusoma tabia zake, mwenendo wake, maneno yake, anapoteremshwa aya, wako karibu sana wanaume. Lakini akasema fala yastati'u an-nisa muzahamatuhum alayhi, wanawake walikuwa hawawezi kufanya muzahama, kusongamana na wanaume, kwamba wanaume wamekaa na wao wako humo humo. Walikuwa hawawezi kwa sababu sheria inawakataza kwamba wanaume wamekaa na wao wanakuja na wao wanasongamana na wanaume ndani, wanaume huyu amekaa hapa na yule amekaa hapa. La, walikuwa wafanye hivi kwa sababu hawawezi, sheria inawazuia. Akasema wa kunna yajlisna fi akhir sufufi almasjid, walikuwa wakikaa nyuma kabisa katika safu. Na hapa ni dalili ya kuonyesha kwamba safu ya wanawake ni nyuma kabisa, kwa sababu nyuma safu za wanawake ikiwa ni swala ya jamaa, safu ya iliyokuwa bora ni ya nyuma kabisa, kwenye ukuta nyuma ndio safu bora. Inavyozidi kusogea nyuma, yani inavyokuwa iko nyuma zaidi safu, ndivyo ilikuwa ni bora zaidi kuliko ya mbele. Kwa hiyo wanawake wanapanga safu kuanzia nyuma, wengine wanakuja mbele. Na safu ya mbele ni mbaya kama ambavyo safu ya wanaume ya nyuma ni mbaya. Akasema kwa wanawake walikuwa wakikaa fi akhiri sufufi masjid, walikuwa wakikaa nyuma kabisa katika safu ya msikiti. Fa idha tahaddatha an-nabi sallallahu alayhi wasallam bil ilmi ba'da as-salah la yatamakkanna min kamali as-sama'. Mtume alipokuwa akianza kuzungumza kuhadithia masala ya kielimu baada ya sala, Walikuwa wanawake hawapati nafasi nzuri ya kusikiliza. Sababu Mtume alikuwa huko mbele, wenyewe wako nyuma, hawasikii sawa sawa. Wakanat lahunna raghbatu fil ilm mithlu ar-rijal au mithlu ar-rijal, walikuwa wana mapenzi na hamu kubwa ya ilmu, ya kutafuta elimu mfano wanaume. Idh kulluhunna ya'lamna annahunna mukallafat bi ahkami shari'ati mithlahu, pale kiasi ambacho wanawake hao wanafahamu kwamba wao wamelazimishwa na kukalifishwa na sheria ya kufahamu, wamekalifishwa kufahamu hukumu za kisheria mfano wanaume. Wanaume wamelazimishwa kuswali na wanawake wamelazimishwa kuswali. Kwa hiyo swala ikisimama kwa wanaume ikilazimishwa kusimama, na wanawake ni lazima kusimama. Zaka, saum na mengineyo katika yale ambayo wanaume wamefaradhishiwa na wanawake pia wako nyuma katika kufanyia kazi yale ambayo wamefaradhishiwa. Kwa hiyo na wao walifahamu nafasi ya elimu katika haya wanayohitaji. Kwa na wao walipofahamu jambo hilo, walikuwa hawapati nafasi nzuri ya kukaa msikitini na kuweza kusoma. Sasa wao baada ya kujua kwamba wamelazimishwa na sheria kufahamu, sasa kwa nini sisi tunakaa hivi? Yaani kwa nini wale wakaanza kujilaumu, kwa nini sisi tunakaa bila ya kujua dini ya Allah tabaraka wa taala? Basi Sheikh anasema lidha sa'alna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yu'ayyina lahunna yawman bikhtiyarihi wa huwa yukhassisuhunna bihi. Kwa hiyo jambo hilo lilipelekea mpaka kwenda kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam awainishie na kuwaandalia siku moja, awaandalie siku ambayo kwa khiari yake watakusanyika pale na wahusishe kwamba sisi hili darasa ni la wakina mama tu wasome. Faajabahunna ila ma talabna, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaitikia kile walichokiomba. Wa wa'adahunna yawman bi'ainihi, akawaahidi siku moja kwamba njoo siku fulani. Wawafa lahunna biwa'dihi, akawatekelezea ahadi yake. Falaqiyahunna fi dhalika alyawm wa haddathahunna, Mtume akakutana nao akawahadithia hadithi. Fawa'adhahunna wa amarahunna biashya, aliwapa mawaidha na akawaamrisha mambo mimma alayhinna min amri din, katika mambo ya lazima kabisa juu ya wanawake hao katika mambo ya dini. Kwa hiyo haya ni maneno yake ameisha hapa rahimahullahu ta'ala al-Imam Ibn Badis, kwamba akionyesha umuhimu na nafasi ya wanawake ambavyo walikuwa wakitilia muhimu jambo hili. Ukifahamu nafasi ya dini yako huwezi kuiacha. Sisi tukiuliza mfano, kila mmoja alipofika ule umri wanaposema kuvunja ungo au umri wa bale, alihitajia kuwa na mume, kukaa naye au kuishi naye. Kwa sababu unajua hakuna ambaye alishikiwa hata bunduki, bwana olewa kama hutaki tunakuua, hakuna. Hata kama mwanzoni alikuwa pendi, baadaye imemkuta yahitajia. Mwili wa mwanadamu ulivyo, mwanamke au wanaume, unahitajia mwenzake, na dini yako inahitaji uifahamu zaidi ya hivi. Sasa ndio maana masahaba walifahamu kwamba hawa wanawake wa kisahaba walifahamu kwamba ni lazima tujue tulicholazimishwa na sheria, kujua dini ya Allah, kujua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipojua nafasi ya hiki, ndio maana wakapambana, ikabidi waende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ajabu sisi kwa leo hii fursa ipo, fursa ipo, lakini watu wajishughulishi, wanawake wajishughulishi kabisa na jambo la kusoma. Hawana ugonjwa labda wa kuwazuia hawawezi kutembea, hawana kizuizi labda hawasikii, hawana kizuizi chochote kwamba labda ni bubu. Kama mabubu haweza kusoma, vipofu mtu asoma kwa kuashiria. Zipo marakiz na vituo vya kufundisha vipofu, mtu anajua hii ni alif, kuna misafu yao wanasoma, anasoma Qur'an. Sasa hii kama ni hali ambayo tumeisoma hapa, ni hali ya masahaba katika zama zilizokuwa bora. Masahaba wa kike walifahamu na wakahisi nafasi ya kuhitajia elimu. Vipi hali ya wanawake wa leo hii sisi katika hizi zama? Na hizo ni zama ambazo hizi tunasoma ni zama ambazo hakuna fitna wakati huu. Fahadhi haqiqatun la budda an tudrikaha an-nisa wal ummahat. Huu ni uhakika ambao wanawake wanabidi kuufahamu, kuhisi lazima kwamba sisi tuna haja sana, nifanye namna yote nitakayofanya, lazima nisome.
Wazazi wa kiume pia wazazi wa kike, wote kwa mjitamaa mzima. Leo hii kwa wakati tulionao na zama hizi tulizonazo, mwanamke ana haja kubwa sana kuliko anavyohitajia chakula, anavyohitajia kinywaji, kama alivyotaja Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Elimu inahitajika sana kuliko maelezo, dada zangu na mama zangu. Yaani elimu ya kumjua Allah, soma walau kidogo, lakini dumu kwenye kusoma. Darasa lipo, basi unaangalia ratiba zako, unakwenda unasoma. Lakini mambo mengi ya kidunia yametushughulisha sana kuliko tunavyohitajia kusoma sisi dini ya Allah. Al-Imam Ahmad anasema kwamba annasu ahwaju ila al-ilm minhum ila at-ta'ami wash-sharab, lianna at-ta'ama wash-sharab yahtaju ilayhi fi al-yawm marra au marratayn, wal-ilmu yuhtaju ilayhi fi kulli waqtin. Mwanadamu anahitajia elimu kuliko anavyohitajia chakula na kinywaji. Kwa sababu chakula au kinywaji anaweza akala mara mbili au akanywa mara mbili kwa siku. Mara kama ada yetu sisi chai anakunywa mara moja, inawezekana kijijini wengine hawanywi kabisa. Anakuja kuchukula mchana na kuja kula usiku peke yake. Sasa elimu, kama riwaya nyingine imekuja, elimu mtu anahitajia biadadi anfasihi, kwa idadi ya pumzi yake. Jiulize toka asubuhi mpaka kufika muda huu. Tena usiangalie kuanzia asubuhi, angalia muda ulioingia hapa, umekaa ukaswali ukamaliza, umepumua kiasi gani? Yani mara ngapi kutoa na kurudisha. Sasa ukipata idadi yake, najua huwezi kuipata kwa haraka, kwa sababu hakuna ambaye anakaa kwamba mimi nitadhibiti nitapumua mara ngapi kwa ndani ya masaa. Sasa ile pumzi unayohitajia ni zaidi sana kuliko, yani ni bora na inahitajika mno kwako wewe, lakini elimu ni bora kuliko hii pumzi uliyokuwa nayo. Kila muda unapohitajia pumzi ndivyo unavyohitajia elimu, kwa sababu huu ni wakati tuliokuwa nao, ni wakati wa fitina sana sana. Kwa hiyo mwanamke anahitaji asome, ajue dini yake kwamba hii ndio njia, kwa sababu aljahlu dhulma, kama ambavyo alilmu nuru, elimu ni nuru, na ujinga kinyume chake ni sahihi, ujinga ni giza. Sisi tumeomba tupite katika njia sawa, na njia ya sawa ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Huwezi kumwabudu Allah kama utakuwa gizani. Yaani kama utakuwa gizani kipofu, utaenda wapi? Njia Allah imenyoka, utakuta ushaenda huko kwenye njia ambayo sio sawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuashiria jambo hili la ulazima wa kina mama kusoma, Mtume anawaambia baada ya kukusanyika baadhi wanawake, anawaambia nimeona wanawake wengi ndani ya Mtume. Wanawake wakastaajabu, kwa nini umetuona sisi tuko wengi ndani ya? Katika miongoni mwa sababu alizozitaja kwamba takfuruna al-ashira, na zikataa na kuzikufuru neema za wanaume na mengineyo aliyasema. Sasa ujaja kwenye swala, ujaja kwenye saum, zina mapungufu, zahitajia elimu kubwa kila siku kudurusu, kupitia mara kwa mara, kujua kinachopungua. Na leo kumekuja vitu ambavyo vizuizi. Leo watu wanakaa wanashughulishwa na mambo ambayo sio sasa. Mathalan vyama. Mimi bana naenda chama, kwenye chama siku mnahitaji mfano wa hivyo kwamba mkusanyiko labda kama Nzengo huko tunazisikia. Kwa hiyo kiasi cha kwamba leo yuko hapa, kutoka hapa anaenda kule, ndio maisha yake. Jambo la swala nitaswali baadaye. Hana nafasi na swala. Na swala kama ilivyokuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, awwal ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala. Katika haki za Allah jambo la kwanza ambalo mtu ataanza kuhesabiwa ni swala. Alafu tuzame swala zetu zikoje. Mtu anaposimama kwenye swala azungumza nini, akirukuu anarukuu vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu atakuja amesali miaka 40 lakini ataambiwa hujawahi. Yani miaka 40 utoe ile miaka 10 na ngapi ya kubalegha. Tujalie kwamba unakufa na miaka 50, ulikuwa unaswali miaka 50 unaswali. Alafu unaambiwa siku ya kiyama hujawahi kuswali. Allahumma nini sijawahi kuswali vipi? Mimi kila siku nilikuwa msikitini, kila siku nawahi, kila siku naswali. Mtume anasema mtu atakuja hajatimiza rukuu, kusujudu hajatimiza kusujudu. Sasa sikwambii huko kwenye udhu, kwa sababu swala inaanzia kwenye udhu. Udhu usipotimia swala hakuna. Lazima, yani haya hayo yanatuonyesha ulazima kabisa kutotamani kukaa kwamba hivi roho yangu mimi nikichukuliwa leo, sijui hili, sijui hili, sijui hili, nitamwambia nini Allah wakati nina afya na umri wangu unaniruhusu? Hakuna mtu ambaye aliweza kuwafikia masahaba. Abu Bakari amesoma, mtu anapishana na Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka isiyozidi miaka mitatu, yani isiyopungua miaka mitatu wanazidiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baba yake mdogo Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Abbas alikuwa ni mzee, lakini alikuwa anasoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi kwa upande wa wanawake walikuwa kuna yule kikongwe ambaye aliuliza kwamba Mtume umetuona sisi tuko motoni, kwa nini? Jambo gani linatuingiza motoni?
Alikuwa amesifiwa, alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa tayari mashavu yake yasharudi ndani, kwa maana amezeeka. Shako bibi kikongo. Sasa vipi leo hii? Tizama nafasi ya swala yako, kuifahamu swala yenyewe kama yenyewe, kuitekeleza kwenye wakati wake. Lakini haya hatuyashangii kwa sababu leo hii tunastaajabu, wallahi, tunaona kuna baadhi ya watu wanaume na walinganizi yuthabbituna an-nisaa an talabi al-ilm, wanawazuia wanawake, wanawapa uzito kusoma dini ya Allah, wanawapa kinyongo katika kukusanya elimu, na wanawasihi jambo la kutosheka na tohara tu, kwamba wewe ukijua ukiingia kwenye ada unajitayarisha hivi na hivi inatosha, wewe taswali, au baadhi ya masala ya kifikihi basi, kwamba ukijua kuswali ukajua hivi basi. Kama vile yani lisanu halihim yakulu anna mayadina alilm alshar'i huwa min ikhtisas arrijal, kana kwamba wanataka kuwaambia maneno yao yanaashiria kwamba elimu ni ya wanaume, elimu yani wanaume tu ndo wasome. Lakini tunasema kuambia kwamba mwanamke ana uwezo wa kusoma na kushindana na mwanaume akawa na elimu kubwa kuliko mwanaume. Hili linawezekana. Yani mwanamke anaweza kushindana na wanaume kila fani ya kisheria, elimu ya dini, na kila elimu akamzidi wanaume, kwa sababu kuna wanaume, wanawake wanawazidi wanaume katika upana wa elimu na kusoma. Wanasoma sana. Historia, ukisoma historia na dalili na hoja zimeweka wazi, zimesajili, imeandikwa katika vitabu vikubwa vya sira, vitabu vya zama zilizopita za wanawake wa kitabi, wale waliofuata masahaba, wale baadhi ya wanafunzi waliofuata masahaba. Utaona kwamba kuna wanawake ambao walipatikana wakisoma wajuzi na wenye uchamungu, na pia ni mashaikhat, wanawake wenye ilmu, mashaikh waliokuwa bora. Na ni pia kuna wengine walikuwa ni wadogo, wengine watu wazima, wamehifadhi mpaka imefikia hali baadhi ya maulama wenye vigogo wa kiilmu wamesoma sana, wanaenda kusoma kwa kina mama. Baadhi ya wanawake wanaenda kusoma kina wanaume, wanajisomea, wanapata misingi, mpaka baadhi ya wanaume walikuwa wakienda kusoma kwa kina mama. Mwanaume anafunga safari yake, anajua kwamba Mulela kuna mtu fulani ana ilmu, mwanamke kama si ni mama fulani, si ni fulani, sasa anakuja anapiga goti nyuma ya stara, basi tunasoma kitabu fulani hivi na masala haya yako hivi na hivi na hivi, anamaliza, funga safari, anaenda. Lakini leo mwanamke yuko ha? Sasa haya yote yanaonyesha kwamba sisi tusome, tuongeze nini? Bidii, yani awepo kwamba mwanamke yeye, yani isije ikahitajia baadaye kwamba labda wanaume waje watu pe muhadhara, yani iwepo labda ni haja, lakini wanawake wapo wafundisha. Na mwanamke wa kwanza kabisa katika wanawake ambao walikuwa na ilmu kubwa kabisa alikuwa Ummul Mu'minina radhiyallahu anhunna Aisha, wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa Bi Aisha. Hawa walikuwa wakiwa na ilmu wake zake na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Bi Aisha radhiyallahu anha. Hawa wanaume hawa, kuna baadhi ya maduat walinganizi wanawalingania wanawake wasisome, washughulike na masala ya vyama idha vya kisiasa na vyama vya dini vya kusaidizana, nzengo. Nadhani nikisema nzengo mnanielewa. Ni neno la Kisukuma lakini limeshaenea leo hii. Ndio maneno wanayolingania, wewe ukifiwa utasaidiwa na nani? Ndio maana, kwani wewe una mume? Una ndugu? Kwa lazima kijiji kizima kikuzike chote. Ukizikwa na watu wenye tauhidi ya sawa sawa inatosha, kuliko sasa ukusanyikiwe na watu wengi lakini una shari mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hakuna faida. Yani wewe umeridhisha watu kuliko kumridhisha aliyekuumba, ambaye wewe ukifa unarejea kwake. Hakuna faida. Sasa hawa walinganizi wapo wanalingania tu na umoja wa msikiti mmoja, lakini mkikusanyika ni kuzungumzia hili, kuzungumzia lile, kuzungumzia hili. Hakuna kwamba tukusanyike, labda tukusanyike kwa mama fulani, tukusanyike leo hii tumekuja kukutembelea, utatufundisha hadithi fulani, tutakuja kwako kusoma. Yani vikawa ni mikusanyiko ya faida. Walinganizi hawa wapo leo, unakusanyika, wanahamasisha wanawake kwamba usikae ndani, usikae ndani, utazorota wewe au utaharibu kadha, wanaume hawaeleweki. Mwanamke sasa amekaa anaenda kubeba zege na yeye kwa sababu wanatafuta 50 siku ngapi, Basi unakuta elimu ile kina mama inakosekana. Rahman Rahim.